Basi ni kama ilivyokawa ilivyoada ndani ya nyumba tena, baada ya kumaliza mzigo mkali sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Black Bishop, tutakuwa na tamthilia bomba sana hii hapa rasmi siku ya kesho tutakuwa tunaenda kuianza katika simu ya kwanza. Naomba tuzidi kupeana sapoti ili tuweze kuenjoy miongoni mwa burudani bomba sana ambayo itakwenda kutufunza mambo mengi sana. Stori ya mzigo huu inaelezea juu ya bidada ambaye alihitaji apate mwanaume ambaye atakuwa na uwezo wa kumuoa, lakini yeye alikuwa na fedha sana, hivyo alijifanya kama ni mtu mwenye umaskini zaidi ili aweze kupata nafasi ya kumpata kijana ambaye ataweza kumuoa pasipo kutambua hali yake ya kitajiri. Baba ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani. Hii itakuwa nayo tu baada ya kumaliza Blue Black Bishop. Basi baada ya kutembea nayo kwa muda mrefu zaidi, tamthilia yetu bomba sana Black Bishop, hatimaye leo tuko na final episode kabisa ya tamthilia bomba sana ya Black Bishop. Hebu twende tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia ili tujue hatima ya yote ambayo tulikuwa tumeanza nayo mwanzo mwisho. Asema ni pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo ilikuwa imepita, tayari kuja kugundua hatima ya kijana ambaye anafahamika kwa jina la Jidena baada ya kupiga pesa na kuwa tajiri tena. Basi moja kwa moja sina tuleta huku kwa bibi akiwa anamwambia mchungaji juu ya yale ambayo yanaendelea. Anasema maisha yetu yamebadilika sana na mtu yule amekuwa sio kama yule ambaye umezoea kumuona kwa maisha yote. Saizi amekuwa ni mtu mbaya hivyo, na imani tunaweza tukatafuta nafasi ya kumwombea na kuweza kumrudisha kundini Jidenma. Huyo ni bibi Ifi na mchungaji walikuwa wakipiga maombi kuhakikisha wanatafuta namna ya kuhakikisha wanamuokoa mshikaji atoke katika hali aliyokuwa nayo na aweze kurejea katika kundini. Lakini leo mshikaji moja kwa moja aliamua aende nyumbani kwa kina bibi Ifi, kwa sababu bibi aliondoka nyumbani na alikataa kabisa kuishi naye katika maisha ya kifahari. Alimwambia, we tayari nimeshakupa nafasi ya kuendelea na maisha yako, kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unaning'ang'ania? Lazima utafute nafasi ya kuishi maisha yako. Asema mimi siwezi kuishi pasipokuwa wewe, na hivi vyote nilivifanya kuvitafuta ili niweze kuishi maisha mazuri na wewe. Imekuwaje tena umekuwa ni mtu ambaye umebadilika kiasi hicho? Aambia Jidena, nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kwenye wakati ambao ulitengeneza wakati ukawa mbaya zaidi. Ulishindwa kuridhika na maisha ambayo tuyaishi, ukaamua utafute nafasi ya kuishi maisha mengine ya tofauti zaidi. Basi moja kwa moja bibi aliweza kumwacha mshikaji hapo, yani alimtema kwa mara nyingine tena na kumnyima nafasi mshikaji ya kuweza kujielezea kwa bibi baba. Tukitoka hapo sina tuleta nyumbani sasa. Huku unaambiwa saizi mambo yameshaanza kwenda ovyo zaidi. Huyu ni mshauri wa mshikaji, anamwambia juu ya zile biashara ambazo tunafanya tayari zinateketea. Ina maana hakuna nafasi ya kuweza kutengeneza kitu chenye ubora katika kampuni yetu, na sidhani kama tutaweza kufanikiwa kwenye kile ambacho tulikuwa tumekianza kwa mara ya kwanza. Unaambia mkali Jidena alimkunja mwamba, akamwambia ni nini ambacho unazungumza kwa wakati huu? Unaleta habari za kinyaturu kwa wakati kama huu. Asema hata ukinipiga ukinifanya chochote hiyo haitasaidia, wakati umeshabadilika baba. Waambia kwa mwamba saizi mambo yameshaanza kumwendea mlema mlema. Leo akiwa amelala akakutana na mkali Lio, baba la baba mwamba mwenyewe Lio alimtokea akamwambia, wewe nishakupa nafasi ukaitumia vibaya, nakupa muda nakwambia haitachukua wakati zaidi wa kunifanya mimi nirejee kuchukua fimbo yangu ambayo uliichukua. Huyo ndo mkali ambaye anajiita Black Bishop, mtaalam Lio. Waambia mwamba siku ya leo usingizi ulikuwa kwake ni kizaazaa. Alikuwa kila wakati akimuona mshikaji. Anasema ulishachagua maisha ambayo hayataweza kukupa nafasi, na mimi ninachohitaji unipatie fimbo yangu tu ili mambo yaendelee kuwa bomba zaidi. Anasema pamoja na kwamba unalilia, ila wakati ambapo utakaofika wa kutoa sadaka itakufanya ujisikie ubaya zaidi, kwa sababu hujui hatima hicho ambacho naking'ang'ania. Hayo ilikuwa ni maneno ya mkali Lio akimwambia mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Jidena, mtaalamu mwenye tamaa sana utajiri katika maisha yake. Basi baada ya hapo mkali leo aliweza kutoka moja kwa moja. Sina tutupa sasa nyumbani kwa bidada Ifi, yani kule ambako anakaa binti Ifi. Leo alikuwa na shosi yake wakipiga stori mbili tatu. Anaambia yule mwanaume amekuwa mbona ni mtu mwenye fedha sana, na nini ambacho kimekufanya ung'ang'anie kuishi kwenye nyumba ya kimaskini kiasi hiki wakati mkali tayari ameshatusua maokoto? Bibi akamwambia shosti, wewe hujajua tu, kwenye maisha lazima uhakikishe unapata amani ya roho na ya moyo. Siwezi kukaa sehemu ambayo sina amani hata chembe. Haijalishi ana fedha kiasi gani, lakini mimi ninachoangalia ni kupata amani tu. Utajiri ni wa kwake. Kwanza amekuwa ni mtu ambaye yuko tofauti, hahitaji kumtumikia Mungu.
Basi moja kwa moja sina turusha kwa Mkali leo, Mkali Jidena, mwamba wa burudani. Leo kuna kisima tochi hapa anaendelea kuchati nini, lakini ameshakuwa ni mauzauza katika nyumba ambayo anaishi, yani ni Kisanga na mwana baba. Unaambiwa Mkali leo amekuwa akiwa anamtembelea mara kwa mara. Leo aliweza kusikia sauti ikimwambia, kwa hicho ambacho umekichukua lazima uhakikishe unaweza kutoa sadaka. Tofauti na hapo utapoteza kila kitu ambacho ulikuwa nacho. Hili mshangaza sana Mkali kwa sababu hakuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea. Moja kwa moja Mkali alitafuta nafasi tena ya kuweza kuongea na bibie kuhakikisha anaweka mambo yawe sawa, ili mradi tu bibie aweze kumuelewa na aweze kwenda kuishi katika lile jumba, kwa sababu miongoni mwa masharti ya lile jumba yanahitaji Mkali apate mtu kama msaidizi. Lakini bibie alikuwa anamkataa, akamwambia, wewe mbona unaongea vitu ambavyo viko kwenye akili yako? Sioni kama kuna nafasi ya kuweza kuishi na mpagani, mtu ambaye ameikana dini, mtu ambaye amesahau maisha yetu ya nyuma na saizi anaishi maisha ya kisasa. Anambia alimkata sana Mkali moyo ile. Anambia sasa msaada ndio utoa kwa nani? Mwamba akiwa leo ametulia katika ile eneo, kumbuka saizi ni wakati wa kizaazaa. Anahangaika sana kwa sababu inasemekana muda wa kutoa sadaka umeshafika na yeye ajui ni nini ambacho atafanya. Yaani ni kwamba moja ikae, mbili ikae na tatu ikae baba, wala kwa sita igawiki labda kwa 36. Moja kwa moja aliamua kumfuata huyo mtumishi wa Bwana ambaye mchungaji. Akamwambia leo nitakupatia kiasi kikubwa sana cha fedha ili mradi uweze kuhakikisha unanipatia nafasi ya kumfanya yule mwanamke aweze kurejea kwangu. Faza amwambia kitu kimoja, nakuomba uwe makini sana kijana juu ya kile ambacho unakifanya. Mimi sitoi huduma yangu kwa ajili ya fedha. Wewe umeshakuwa msaliti na utakiwa uwe makini juu ya kile ambacho ulikuwa unakiamua kwa wakati huo. Kwa wakati huu sitahitaji kiasi chako cha fedha, tofauti na hapo nachohitaji urejee kundini. Mkali si ndo akachenji pale pale akaanza kumfokea Faza. Akamwambia wewe ambacho unafanya ni kuharibu tu ndoto yangu. Na alimpiga mkwala mmoja mkubwa sana Faza. Faza akamwambia kwa wewe type ulionayo na nguvu ambayo ulionayo. Basi unaambia Mkali baada ya kuona mambo yakiwa magumu zaidi, leo aliamua aweze kutoa sadaka maalum ili kuhakikisha anaweka mambo yake yaendelee kuwa sawa zaidi. Alimtafuta binti mmoja mzuri sana na mrembo ili aweze kumtolea sadaka ile Mungu wake ambaye anampa nguvu yeye. Alichoamua ni kuhakikisha anatoa maisha ya bibi huyu, na ilikuwa ni kama sadaka tu ili mambo yake yaendelee kuwa bomba zaidi na kuwa safi zaidi. Lakini kumbuka Mkali kadri anapozidi kufanya mambo ndo mambo yanakuwa magumu zaidi. Moja kwa moja leo alipata nafasi ya kumuita bibie katika jumba hili. Bibie alipofika aliweza kumwambia kitu kimoja. Kama unahitaji turejee katika maisha yetu ya awali, lazima urudishe akili yako na urudi katika eneo zima la ibada. Tofauti na hivyo itakuwa mbaya zaidi. Mkali anamwambia najua jua ambacho unaniambia, lakini ungeweza kunisikiliza na kunipa nafasi ya kuweza kuishi na wewe katika nyumba hii, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Bibi alimwambia umeshafanya vitu vingi sana, lakini ukuweza kutengeneza nafasi ya uaminifu baina yangu mimi na wewe. Hivyo kwa wakati huu sina chochote cha kuweza kukisikiliza kutoka kwako. Tafadhali naomba uniache. Haijalishi nilikupenda kiasi gani, ila naomba uniache baba. Moja kwa moja Mkali leo akiwa amelala sasa. Taratibu Mkali Jidena leo akiwa hapati usingizi, anacheza kushoto anacheza kulia. Yaani kwamba saizi mambo yamekuwa ni kizaazaa kwa upande wake. Kila analofanya limekuwa haliendi. Yote haya ni kwa sababu ya tamaa tu. Niliamua kuletea hii movie ili ujifunze vitu vingi sana ambavyo vitakufanya uwe bomba sana katika maisha. Waambia siku ya tatu Mkali ni king'ang'anizi kama kupe. Leo amerudi tena anatupa mawe kwa bibie. Anambia basi naomba uje unipe msaada, nitaahidi kubadilika na kufuata kile ambacho nakisema. Anambia umekuwa ni muongo tu kwa sababu umeshindwa kuwa na imani juu ya ile nafasi ambayo ulikuwa nayo kwa mara ya kwanza. Hivyo umetengeneza nafasi ya maisha mengine. Mimi siwezi kukuamini. Anambia sasa nifanye nini? Na mimi nafanya yote haya kwa sababu nakupenda wewe. Sina sababu nyingine tofauti na hiyo. Basi moja kwa moja sina tulusha katika jumba la kifahari la Mkali Jidena. Waambia leo ilikuwa ni siku ambayo ya asubuhi na mapema alikuwa anahitaji kutoka. Lakini waambia Mkali alikuwa anatoa harufu mbaya zaidi. Yaani mpaka bodyguard wake wote hao walikuwa wanaweza kuziba pua zao kwa sababu Mkali alikuwa anatoa harufu mbaya zaidi. Unaambia mambo yamesha kuwa na kizaazaa zaidi. Basi yule mfanya Mkali akae ndani, lakini baadaye sasa aliweza kuzidiwa sana na akasema kitu kimoja tu.
Mtu pekee wa kuweza kuniokoa katika hii hali na kuweza kunikomboa katika hii hatari niliyokuwa nayo ni mchungaji tu. Basi moja kwa moja taarifa zilivyomfikia bibie, aliinua miguu yake na kwenda kwa mchungaji, japo kumwomba msaada ili aweze kwenda kumwokoa mpenzi wake kipenzi. Anaambia anajua amekosea sana, lakini naomba ufanye kwa niaba yangu. Unajua maisha yana mapito mengi sana mtu wangu. Leo nataka nikufundishe kwamba pamoja na kufanya kila kitu chote, ila kumbuka kuna Muumba mmoja tu ambaye anatupa nguvu, afya na akili. Leo mwanakondoo alihitaji kurejea kwenye machungo. Basi bila bana, mchungaji aliweza kufika katika ile jumba na kwanza kuangalia namna ya kuweza kumkomboa kijana Gidena. Anaambia anajua mengi ambayo anayapitia, lakini kwa wakati huu maombi ndio itakuwa silaha. Basi unaambia si ndio swala upako likaanza hapo ndani, zile shabala shabala shokolo shokolo zikawa nyingi sana. Walete baba. Mzee alikuwa anatoa neno huku akiendelea kushusha maombi, alafu mama akizidi kuikazia. Unaambia akiwa anaendelea kutoa maombi kwa ndani, halisi nje kuna utofauti baba. Unaambia nje kulikuwa na kikundi ambacho kilianza kuingilia. Hawa ni wale memba kutoka kwenye Black Bishop Organization. Yaani huu ni utangulizi tu wa wale memba ambao wanatoka katika kile kitengo cha Black Bishop. Yaani wasema ni askofu mweusi na hii ndio timu yake sasa. Hawa watu walikuja kupambana na nguvu ya huyu mchungaji ambaye alikuwa anazuia ile hatima ya maisha ya huyu kijana ambaye anaitwa Gidena. Waambia ni mtu mmoja ndani ya mtu nane baba. Mambo yalikuwa yanaendelea kwa magumu kiasi hicho. Lakini hatima mchungaji aliweza kufanikiwa kuwatuliza wote. Na baada ya kumaliza walikuwa wamefurahi sana wakijua shughuli imeisha. Lakini kuchukua muda aliweza kuingia mtaalamu mwenyewe Black Bishop. Haha, mzee wa kizabi zabina baba. Kwanza alichukua ile fimbo yake namna hiyo. Aambia umeshaweza kuwapoteza, lakini hebu naomba ucheze na mimi zaidi. Basi naomba mchungaji aliweza kupewa moja kali, lakini alikataa, akairudisha kwa mama la mama. Unaambia moto uliendelea kuwa moto ndani ya ile uwanja sasa tambo zilikuwa nyingi zaidi. Anaambia leo mkali Bishop alikutana na vitu vikali zaidi, maana mchungaji alikuwa na spirit yenye nguvu zaidi, hivyo ilikuwa inamfanya mkali aweze kushindwa kutimiza lile lengo lake. Ina maana moja kwa moja itosha kuamini kwamba leo Black Bishop amekutana na kigongo au kipingamizi kikubwa sana ambacho kinazuia hatima ya kile ambacho amekizoea yeye. Na baada ya mapambano ya muda mrefu zaidi, hatimaye mchungaji aliweza kulimaliza hilo swala kiwepesi zaidi tu kuweza kuwashinda hawa watu wawili na kumfanya mkali arejee katika hali ya usalama zaidi. Bana, hiyo ilikuwa ni final episode ya mzigo wetu mkali sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Black Bishop, ambao ulikuwa unapigwa na The Chosen One kutoka ZC Production, jumba la burudani. Na imani umeenjoy sana burudani yetu bomba sana. Lakini kumbuka nimesha kuwekea advertise ya mzigo ambao unafuata baada ya kumaliza hapa mwanzoni tu pale. Endelea kulike, kushare, kucomment, kusubscribe ili mambo yaendelee kwa bomba zaidi. Hiyo ilikuwa ni Black Bishop ya The Chosen One. Let's say ciao.